Jumuiya ya wenye magari ya kubeba mchanga visiwani Zanzibar imesema muda waliopangiwa na serikali wa kuingia na kutoka katika mashimo ya kuchimbia mchanga utasababisha madereva wengi kupoteza nafasi zao za ajira kutokana na hasara inayopatikana ikiwemo kufanya kazi mara moja kwa siku pamoja na mzigo mkubwa wa kodi unaowakabili. Muniri Zakaria anaarifu zaidi.
Nimefika mpaka sasa sijapeleka mchanga, akiniambia mchanga hautaki, mimi siwezi kuula ule. Na wala sio kama nitampelekea Bakhresa mwambie bwana chukua japo nusu hasara nifanye ngano.
Akizungumza na waandishi wa habari katika shimo la kuchimba mchanga lililopo eneo la Bumbwini wilaya ya Magharibi B, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Msaba Hassan Silima amesema hivi sasa eneo hilo linakabiliwa na msongamano mkubwa wa magari kutokana na utaratibu uliowekwa wa kuingia shimoni kuanzia saa 1 za asubuhi na kutoka saa 10 za jioni. Channel 10 imeshuhudia msongamano mkubwa wa malori yanayobeba mchanga yanayoingia na kutoka katika shimo hilo ambalo limepangiwa utaratibu wa kutumika siku 5 kwa wiki, huku magari hayo yakuzuiliwa kuondoka au kunyimwa vibali pale inapopundikiwa muda uliopangwa na serikali.
Saa 7 anakaa foleni, saa 10 ndo anapata kuupakia ule mchanga. Leo anatoka saa 11 na nusu, anaambiwa mchanga ule upakia uushushe. Huu ni hakubali mtu kuushusha mchanga, akishalipa pesa, mazila aliyopata ya mavumbi iliyokuweko, ataushusha wapi mchanga? Hawezi kuushusha. Kwa hivyo ndio ikaja hii changamoto. Wao wanasema mchanga ushushwe na wao wanasema mchanga sisi hatuwezi kuushusha.
Lakini leo unaniweka mpaka sasa hivi. Matokezo yake mwe nilompeleka mchanga akaniambia sasa hivi hautaki tena. Sasa yeye atanilipa nani? Na tukisema ni umwage nikapakie mwingine, hasara nilolipa anaitoka nani? Kwa kweli ndio imefika pahali mpaka ndio hii changamoto mnayoona magari mengine kama mnavyotoka.
Baadhi ya watendaji wa halmashauri ya wilaya Magharibi B wamekiri kuwepo kwa changamoto mbalimbali katika eneo hilo na kutoa ushauri kwa viongozi wa ngazi za juu wa serikali kuwashirikisha wadau wote wa sekta hiyo kabla ya kufanya mabadiliko yoyote ya kisheria na taratibu za uchimbaji wa mchanga.
Muda waliowekewa ni mdogo, ushaona, na siku walizowekewa ni kidogo, lakini pia hizo siku walizowekewa pia na wao madereva wamezikubali. Kutokana na sisi wafanyakazi, jukumu letu linatoka huko juu, inabidi na sisi tulikubali. Kwa hiyo tunachotakiwa ni madereva pamoja na sisi tuwe wastahimili katika hii kazi tuliokuwa nayo sasa hivi ni ngumu.
Muniri Zakaria, Channel 10, Zanzibar.
Naam, asante sana Muniri Zakaria kwa taarifa hiyo kutoka Zanzibar. Sasa huo ndio mwisho habari za kitaifa. Mara baada ya muda mfupi ujao ni habari za michezo na burudani.